Na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Haleluya. Alikuishia hapo kwa sababu tunaona hao mitume walipewa agizo, wakaambiwa nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Na walipotoka watu waliendelea kuamini. Mungu aliendelea kutenda kazi pamoja nao. Na sasa tunaona wakati huu Yesu anapopaa kwenda mbinguni, tunaona maombi yake, anawaombea wale ambao alikuwa nao, lakini anasema si wao tu ninaowaombea, bali na wengine watakaoamini, watakaoitikia wito. Kwa hiyo tunaona mwitikio kwa walioitwa. Yaani kama ilivyokuwa kwa Simon Petro na wenzake, waliacha nyavu zao na kumfuata Yesu. Haleluya. Na kile walichofanya baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu, tumeona kwenye maandiko ambayo yametangulia kwamba Simon Petro na wenzake baada ya yule muujiza, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi, kusudi la Mungu lilitimia. Maandiko yanasema wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Kitu cha kwanza waliacha vyote, maandiko yanasema wakamfuata. Baada ya kuacha vyote ndipo wakamfuata. Tatizo la watu ambao tunao sasa hivi, ambao wengi wanasema wanamfuata Yesu, tatizo kubwa ni kwamba hawajaacha vyote. Ndio maana Yesu anatoa sharti tena kwenye Luka 9:23, anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake anifuate. Awe tayari kuacha vyote, kama ilivyokuwa kwa Petro. Petro sehemu nyingine anamwambia Yesu, sisi tumeacha vyote. Anazungumza kutoka ndani ya moyo wake, sio kwa unafiki. Anasema sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu anamhakikishia ya kwamba atapata hapa mara 100 na baadaye uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona na sisi pia tumeamini, tunamfuata Yesu, lakini tunatakiwa kuacha kujikana na kuacha yale yote ambayo yatatufanya tusiendelee katika maisha yetu ya wokovu, yatatufanya tusiendelee katika maisha yetu ya utumishi, kumtumikia Mungu. Elewa kusudi la Yesu kuwaokoa wanafunzi wake na kuwaacha hapa duniani. Ndio maana kwenye Yohana hii 17 tunaona anawaombea. Anawaombea, anasema Baba, siombi uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu. Kusudi la Yesu kuwaacha au kuwaacha watu wote ambao wameamini, kuendelea kuwaacha ni kwa ajili tu ya utumishi, sio kwa sababu ya kitu kingine. Na tunaona Baada ya kuacha nyavu zao na kumfuata Yesu, kuna yale walioyafanya baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Hawakuishia tu kuacha nyavu zao, kuacha vyote, au kwa kuishia tu kumfuata Yesu, lakini pia walifanya, kuna jambo walifanya baada ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwenye ile Marko 16:20 anasema wakaenda kote kote, wakatii lile agizo kuu, Bwana akalithibitisha neno kwa miujiza na ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo hawakukaa tu, waliweza kutii, wakaenda kote kote na Bwana akatenda miujiza pamoja nao. Kwa hiyo kile walichofanya ni kutimiza agizo kuu kwa kila mwamini, kuwaleta wengine kwa Kristo au kuwa mashahidi, kama Yesu alivyowaambia, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Bila kujali, nisikilize hapa, ni muhimu sana kuelewa. Bila kujali huduma na karama. Watu wengine wanafikiri kuwaleta wengine kwa Yesu inategemea tu watu wenye huduma au karama. Kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 19 mpaka 20 tunasoma hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaona hilo agizo linataja habari ya huduma, linataja habari ya karama? Hakuna. Ni agizo kwa kila mwanafunzi wa Yesu kuwa shahidi, kushuhudia habari za kile ambacho Yesu amemtendea katika maisha yake, lakini kushuhudia Yesu ya kwamba ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kutimiza agizo kuu kwa kila mwamini kuwaleta wengine kwa Kristo au kuwa shahidi bila kujali huduma na karama. Ukisoma kwenye Waefeso sura ile ya 4, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 tunasoma hivi. Anasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Unaona hizo huduma ngapi? 5. Sasa Kuwa shahidi haitegemei huduma hizi tano. Ndio maana tumeona kwamba kanisa la siku za kwanza walitimiza ili agizo kuu bila kujali kwamba wao wana huduma hizi tano. Ukisoma habari za huduma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari ule wa 5 tunasoma hivi: tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Ndio maana tumesoma zile huduma kwenye Waefeso. Anasema kwenye zile huduma tano kuna tofauti, lakini Bwana ni yeye yule aliyetoa agizo kuu. Sawa? Lakini kuna karama tisa. Kwenye Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo sura ya 12 mstari ule wa 4 tunasoma hivi, anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tumesema bila kujali nini? Karama. Lakini tunapokuja kwenye utendaji sasa, ule mstari wa 6 anasema kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo unaona utii wa agizo kuu hautegemei kuwa na karama au tofauti ya huduma au tofauti ya utendaji kazi. Ukiendelea kusoma kwenye hii Wakorinto, anasema ikiwa ni huduma tuwemo kwenye huduma, ikiwa ni mwenye kusimamia asimamie kwa bidii, ikiwa ni kukirimu basi afanye hivyo akiwa na moyo mweupe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na hizi karama 9 zimegawanywa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni karama za ufunuo. Na kwenye hii karama ya ufunuo ndio unakutana na neno la maarifa, unakutana na neno la hekima, lakini unakutana na kupambanua roho. Karama ya neno la maarifa, karama ya neno la hekima, karama ya kupambanua roho. Lakini kundi la pili ni karama za nguvu. Karama za nguvu, kwenye kundi hili unakutana na karama ya imani, unakutana na karama ya matendo ya miujiza, unakutana na karama ya uponyaji au kuponya magonjwa. Lakini kundi la tatu ambalo ni la mwisho la karama hizi 9 ni lugha. Karama ya lugha inahusiana na lugha. Na kwenye hii lugha kuna karama ya unabii, lakini kuna tafsiri za lugha, lakini kuna aina za lugha. Unajua huduma na karama za Roho Mtakatifu, hizi zote huduma na karama za Roho Mtakatifu ndizo zilizoamua utendaji uliotukuka kwa kanisa la siku za kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kama ambavyo tumeona kwamba mitume walipoitwa pamoja na wengine walioachwa, tunaona kama walivyoambiwa kwamba watakuwa mashahidi wa Yesu, wakatoka wakaenda kote kote, na Bwana akalithibitisha neno kwa miujiza na ishara zilizofuatana nalo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba huduma na karama za Roho Mtakatifu ndizo zilizosababisha kanisa la siku za kwanza kuweza kufanikiwa, miujiza kutokea. Kama ambavyo tumeona hizi huduma tano zimetolewa, anasema kwa kusudi la kuujenga mwili wa Kristo. Lakini kwenye karama anasema hizi karama ziliwekwa tofauti tofauti, sababu anasema pana tofauti ya karama, ziliwekwa tofauti tofauti kwa ajili ya kufaidiana. Hizi karama hakuna mtu aliyewekewa yeye zote. Kila mtu alikuwa na karama yake kulingana na uwezo wake ambao Mungu aliona anaweza akaitumia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baada ya wito tunaona Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya Yesu kuwaita wanafunzi wake kama alivyosema kwamba sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi. Kwa hiyo baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia na kuwajaza siku ile ya Pentekoste, huduma na karama ziliwawezesha kufanya vizuri. Na kwa sababu walifanya vizuri, ndio maana tunakuta kwenye kitabu, kwenye Biblia yenye vitabu 66 kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, yaani matendo ambayo yalifanywa na mitume. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuna mambo ya kujifunza kupitia somo hili ambayo yaliamua mapambazuko. Tunapomwangalia Simon Petro na wenzake, kama ambavyo tumeona, tunaona huu muujiza ambao walikuwa na uhitaji uliwakuta wakiwa wanaendelea kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hakuna jambo lolote linaloweza kumzuia mtu ambaye yuko katika mapenzi ya Mungu au ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Hakuna jambo lolote litakaloweza kumzuia. Hawezi kuzuiliwa na usiku wa kuchosha kama ilivyokuwa kwa Petro. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 20 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Mathayo 20 mstari ule wa 6 mpaka wa 7 tunasoma hivi: Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni ninyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunaona kuna mahali ambapo ilikuwa ni kijiwe cha watu kukaa pale, na wanapokuwa pale wale wanaotaka, yani wanakaa pale ili waweze kupata kazi, waweze kupata kibarua. Sasa Yesu hapa anatoa mfano, anasema kuna mkulima ambaye alikuwa na uhitaji wa hao watu vibarua. Kwa hiyo akawa anaenda kwa muda tofauti tofauti pale vibarua alipokuwa anapatikana, kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Alikuwa anaenda kuwachukua kwa masaa tofauti tofauti. Lakini maandiko yanasema kuna vibarua ambao waliendelea kukaa pale mpaka saa 11 jioni. Yaani hawakujali kwamba muda umeenda au vipi, wakaendelea kubaki pale. Na cha kushangaza, huyu mkulima bila kujali masaa yaliyobaki akaenda tena akawachukua, akawapeleka. Yale masaa machache yaliyobaki wakawa wamefanya kazi. Lakini huyu mkulima akamwambia yule msimamizi, yule meneja wa pale, akamwambia anza kuwalipa hela zao, ukianza na hawa ambao walikuja nini saa 11. Anamwambia afanikiwe, awe na mafanikio ya kimungu, awe na baraka ambazo Mungu amezikusudia. Lakini zile baraka ambazo Mungu amezikusudia ni katika jenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Lakini jambo jingine, elewa Mungu anajua sababu ya kuruhusu usiku wa kuchosha katika maisha yako. Nimeshazungumza habari za Ana kufungwa tumbo lake, lakini tunaona maandiko yanasema kwamba Ana alikuwa anapendwa, pamoja na kufungwa tumbo lake alikuwa anapendwa. Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu anakupenda, haijalishi yale unayopitia. Lakini jambo jingine, tumia fursa vizuri ya kuchaguliwa au kuteuliwa na Yesu na kukushirikisha katika huduma yake. Yaani wewe na mimi kuwa watendakazi katika shamba lake. Bwana asifiwe sana. Tunaona huu wito ambao Yesu aliwaita wa Petro na wenzake ndio wito ambao na sisi Yesu ametuita. Kwa hiyo ni heshima Yesu kutuchagua. Kwenye ile Injili ya Yohana anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka ili mzae nini? Matunda. Kwa hiyo ni baraka kushirikishwa, ni baraka kuwa watendaji kazi pamoja na Mungu. Ni baraka iliyoje! Nimeona watu, nilikuwa natazama television leo asubuhi, kuna mama mmoja alikuwa anazungumza kwenye Star TV, anasema hata waziri mkuu alikuja akatuona tukaongea naye. Yaani kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anaona fahari hata tu kupata fursa ya kuwa tu hata na dakika moja au mbili pamoja na waziri mkuu.
Sasa kama mtu anaona fahari tu ya kuwa na hawa viongozi, hawa watawala wa hapa duniani, je, si zaidi sana kuwa na Mungu? Kuwa pamoja na Mungu? Ndio maana unaona Petro anamwambia Yesu, yani anajiona hastahili, anajiona hatoshi. Anamwambia ondoka kwangu, yani mimi ni mwenye dhambi, yani sistahili hata kuwa karibu nao. Lakini pamoja na kwamba hatukustahili, neema ya Mungu imetustahilisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la mwisho, usimchukulie Yesu Kristo kawaida. Vijana wanasema usimchukulie poa. Yaani usimchukulie tu kirahisi rahisi. Usimchukulie, yani usifanye mazoea na Yesu. Usifanye mazoea na Yesu. Tunaona Petro anasema, anamwambia sistahili kuwa karibu na wewe Yesu. Kumbe niko na mtu ambaye sio wa kawaida, tofauti na vile ambavyo nilikuwa namchukulia. Niko na mtu ambaye kumbe sikumfahamu yeye ni nani. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, nataka nimjue Yesu zaidi zaidi, nimjue Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Petro alipomjua Yesu, maisha yake hayakuwa yalivyokuwa. Huwezi ukamjua Yesu kwa kiwango ambacho Petro aliweza kumjua, maisha yako yakabakia yalivyokuwa. Maandiko yanasema baada tu ya Petro kuelewa vile, yeye na wenzake walithibitisha ya kwamba hawawezi tena kumchukulia kawaida Yesu, na kuonyesha kwamba hawawezi kumchukulia kawaida Yesu, maandiko yanasema wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha vyote wakamfuata. Wakaacha kazi zao, wakaacha familia zao, maandiko yanasema wakaacha vyote wakamfuata Yesu, kwa sababu walifika mahali pa kutokumchukulia Yesu kawaida. Unajua kuna Yesu ambaye watu wanamchukulia kawaida. Sio yule Yesu wa Nazareti, sio yule Yesu wa Galilaya. Yule Yesu wa Galilaya achukuliwi kawaida, anatakiwa kupendwa. Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Unaona akina Petro na wenzake wakampenda Yesu, na kwa sababu walimpenda Yesu wakawa tayari kutii chochote ambacho Yesu aliwaambia. Jina la Bwana libarikiwe. Wakawa wanyenyekevu, na kunyenyekea kwao Yesu akawainua. Japo haikuwa mwisho wa kukutana na usiku wa kuchosha, Lakini waliweza kushinda kwa sababu walimwamini Yesu ambaye ni mshindi. Waliweza kushinda na kumaliza mwendo wao vizuri na kuupiga mwendo vizuri. Kwa hiyo Mungu ana kusudi na maisha yako. Kama alivyokuwa na kusudi kwa Simoni Petro na wenzake, Mungu ana makusudi na maisha yako. Ndio maana akakuita, ndio maana akakuokoa. Na kama hujaokoka, unatakiwa uitikie wito wa Yesu. Yesu anakuita uweze kuungana na wanafunzi wengine ambao ni mashahidi wa Yesu. Na Mungu atatenda muujiza utakao kuondoa katika usiku wa kuchosha na kukuweka katika mapambazuko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Haleluya. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Na kwa kulipokea hili neno unaweza kusimama na kumwambia Mungu. Tunapomwangalia Petro baada ya kukutana na Yesu, anamwelezea kile kilichotokea. Anamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukupata kitu. Sielewi usiku wa kuchosha kwako ni kitu gani, lakini wewe unaelewa. Unaelewa mambo ambayo yamekuwa magumu katika maisha yako, hali ambazo zimekuwa ngumu katika maisha yako kama ilivyokuwa kwa Petro. Unaelewa. Wakati huu ni wakati sasa wa kumtwika Yesu Kristo fadhaa zako. Tunaona ile fadhaa ambayo Petro alikuwa nayo akimtwika Yesu. Anamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukupata kitu. Inawezekana umekuwa katika mapenzi ya Mungu, umefanya mapenzi ya Mungu, umeweka bidii katika kufanya mapenzi ya Mungu, umetii neno la Mungu linavyosema, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Umekutana na usiku wa kuchosha. Usiku wa kuchosha, yuko anayeweza kuuamua siku ya leo. Aliamua wakati ule wa Petro, akabadilisha matukio hasi yaliyowapata Petro na wenzake usiku, akabadilisha kutoka kukosa na kupata, kutoka kushindwa na kushinda, kutoka kutofanikiwa na kufanikiwa. Aliyefanya hivyo Yesu Kristo, Yesu wa Galilaya, yuko mahali hapa. Mimi nimelisema neno lake, lakini kazi ya kufanya na kuleta mabadiliko na kuleta mapambazuko ndani ya mioyo yetu. Kumbuka, mapambazuko yanaanzia ndani ya mioyo yetu. Yalianza hivyo kwa Petro, nasi tunajifunza ya kwamba yanatakiwa yaanzie ndani yetu. Tunaona unyenyekevu wa Petro, anasema kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Haijalishi hali ngumu yoyote unayoipitia, Lakini unatakiwa kunyenyekea na kusema kama Petro alivyosema, kwa sababu ya neno hili nitafanya vile ambavyo Mungu atanielekeza. Sijui Mungu atakuelekeza kufanya nini, lakini hebu muombe Mungu na Mungu atakuelekeza. Twende mbele za Mungu na tumwambie Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kipekee. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nasi. Wakati ule ulisema na Simoni Petro kwamba atweke kilindini. Nasi Bwana una neno kwa ajili yetu la kututia moyo ya kwamba pale tulipofanya twende mbele zaidi, tuendelee, tutweke kilindini, tuende zaidi ya pale ambapo tulikuwa tumeenda. Mungu mwema, tunahitaji neema yako itusaidie. Tunahitaji neema yako ituwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno lako likafanikiwe na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Likafanikiwe katika maisha yangu, kuniondoa katika usiku wa kuchosha. Yale mambo yote ambayo nimetaabika nayo na bila kuona matokeo, ninaamini kupitia neno hili yanapata ufumbuzi. Ninaamini kupitia neno hili muujiza unaenda kutokea. Unaenda kufanya muujiza kwa sababu yatatatuliwa tu kwa muujiza kama ulivyofanya kwa Simoni Petro pamoja na wenzake. Katika jina la Yesu, ninahitaji tu muujiza. Ninahitaji tu muujiza kwa yale yote ambayo yamekuwa ni magumu, yale yasiyowezekana, yale ambayo hayawezekani kibinadamu, kwako Mungu yanawezekana. Kwako Mungu yanawezekana. Yaliwezekana kwa Simoni Petro na wenzake. Yanawezekana pia siku ya leo. Yanawezekana kwa kila anayesikia sauti hii. Yanawezekana kutokea mabadiliko. Yanawezekana kutokea kwa muujiza utakaoleta mabadiliko. Muujiza utakaoleta mabadiliko katika jina la Yesu. Mungu mwema, neno lako ni kweli na neno lako limehakikishwa na neno lako ndilo mbegu ya miujiza. Ninaomba katika jina la Yesu, watumishi wako ambao wamesikia ujumbe huu, watumishi wako ambao wamenyenyekea, wamejinyenyekeza katika kusikia na kupokea ujumbe huu, Mungu mwema, usiwapungukie. Kutana na haja za mioyo yao. Kutana na haja za mioyo yao. Mungu, ingilia kati. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, utendaye mambo makuu na ya ajabu, ingilia kati. Ingilia kati. Uliingilia kati wakati wa Petro na muujiza ukaleta mabadiliko kwa watu wako. Ninajua una kusudi kwa kila hali ambayo wajoli wako wamekuwa wakipitia. Mungu mwema, tusaidie kushukuru. Kukushukuru wewe kwa sababu tayari wewe Mungu umefanya. Tayari wewe Mungu umefanya, kwa sababu wewe ni Mungu utendaye mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa matendo makuu. Katika jina la Yesu. Tunakuomba Mungu. Tunakushukuru Mungu. Mungu mwema, tunakushukuru. Mungu mwema, tunasema ni asante. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba tukiamini ya kwamba yale yote ambayo tumeomba yamekuwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kila mmoja sawa sawa na imani yake atapokea muujiza.
Atapokea muujiza, atapokea muujiza bila kujali jitihada zozote ambazo zimefanyika, jitihada za kibinadamu, jitihada za madaktari, kama ni ugonjwa, kwa sababu muujiza wako na uponyaji wako haujali au tegemei jitihada za mwanadamu. Wewe Mungu unafanya kwa utukufu wa jina lako, na ukatende haya ili Mungu uendelee kutukuzwa. Sifa na utukufu ni zako, baraka na uweza zina wewe Mungu, ukapokee utukufu. Sisi hatustahili hata kugusa hata chembe ya utukufu wako. Yote yatakayotokea, yote ambayo yametokea, tunakupa wewe Mungu utukufu. Sisi ni watumwa tusio na faida, tunafanya yale tu ambayo tumepaswa kufanya. Sisi tumetii kile ambacho Mungu umekiagiza au umekielekeza, kama ilivyokuwa kwa mtumishi wako Petro. Aliweza tu kutii, na kwa kutii kwake muujiza ulitokea. Naamini miujiza ya kupita kawaida imetokea kwa watu wako ambao wamesikia, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu yeye yule usiyebadilika, niko ambaye niko. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Libarikiwe jina lako e Mfalme, uhimidiwe Jehova Jire, Jehova Shalom, Jehova Rafa, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Shangilia Mungu zaidi, shangilia Mungu zaidi na zaidi. Haleluya. Tawatakia baraka za Mungu kwa kutamka maneno haya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda, atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Haleluya. Amen.